Amepita mtaani analia, anateremka huku chini. Tumekaa kama dakika 15, wakasema yule mtu aliyepita analia amedumbukia kwenye maji.
Akawa anashuka anapiga kelele analia, anasema jamani, njoneni mnione mimi ninavyokufa. Njoneni mnione ninavyokufa. Alivyofika hapo akavua nguo.
Mtazamaji wa Ushuani Media kutokea Sumbawanga, kuna tukio ambalo limetokea hapa. Inasemekana kijana mmoja ambaye bado hajafahamika amedumbukia katika mto Ruiche, lakini ni katika kata ya Malangali hapa Darajani, ambapo jeshi la polisi na uokoaji wameshafika kuangalia kila ambacho kinaendelea. Lakini pia inasemekana kijana huyu alikuwa anafanya kazi stendi. Sasa mimi nadhani taarifa zaidi tutazipata pale ambapo jeshi la polisi litafanya kazi yake, alafu na kutoa taarifa ambayo ni rasmi. Lakini inasemekana kijana huyu alikuwa anafanya kazi stendi kwa maana ya afisa usafirishaji ama mpiga debe. Sasa mimi nataka pia niongee angalau na mashuhuda ambao wako hapa kidogo wanitaarifu kwa ufupi tu kile ambacho kimetokea katika mto huu, mto Ruiche, katika mitaa ya Malangali Darajani. Mimi naitwa DJ Mwase, naitwa Ushuani Media. Taarifa zaidi tutazipata pale ambapo tutapata taarifa kutoka kwa kamanda polisi mkoani Rukwa kutokana na hili jambo ambalo ni taharuki kidogo kwa wananchi wa kata ya Malangali.
Mimi naitwa Daniel Albert Miovela.
Daniel, kuna tukio limetokea hapa mpaka sasa hivi watu wanajiuliza ilikuwaje. Pengine tumeambiwa wewe ulikuwepo wakati tukio linatokea. Hebu tuelekeze kidogo, pengine ilikuwaje?
Huyu mshikaji ametokea zake hivi juu, akawa anashuka anapiga kelele analia, anasema jamani, njoneni mnione mimi ninavyokufa. Njoneni mnione ninavyokufa. Alivyofika hapo akavua nguo. Vijana wa bodaboda walikuwa wamefika hapo. Sawa, wanataka wamchape fimbo. Akasema yoyote atakaye kuja kunigusa mimi ataliona cha moto. Akajitupia kwenye maji, akaogelea, kenda karudi, kenda karudi, ya tatu ndio ikawa jumla.
Au wakati anafanya matukio au bodaboda walikuwa wameshasogea mtoni au pengine walikuwa
Yani walikuwa hapa hapa jirani, walikuwa washasogea hapa hapa jirani mtoni.
hamna mtu aliyejaribu pengine kumuokoa?
Hamna. Kwa sababu yeye ilikuwa kama ni biti lile anafanya.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji hapa hapa Mazwi.
Pengine kwenye huu mto kuna matukio kama haya yanatokea mara kwa mara.
Matukio kila mwaka yanatokea.
Lakini huyu unavyoona amedumbukia kwa bahati mbaya au ndo alikuwa amezamilia?
Alikuwa amezamilia.
Wakati ulikuwa wapi wewe wakati anafanya yote?
Tulikuwa hapa hapa jirani.
Benedicto Chalamila. Mimi nashughulika na shughuli za usafirishaji stendi ya mabasi mkoa. Kwa muonekano na vitu alivyonavyo ndio alivyokuwa amevivaa, yaani nguo zake, vitu vyake ndio tumevikuta hapa. Na
Ila haujamfahamu bado.
mimi namfahamu sana, ni mwanangu Sokota.
Anaitwa nani?
Kwa hapa tunasubiri tuone wakitoa mwili, je, ni yeye kweli au vipi?
Kitu kingine ambacho natamani nijue, huyu jamaa labda alikuwa akili yake ikoje? Kwa haraka haraka mshikaji.
Yuko vizuri tu, shida itakuwa stress tu na mambo hapa na hapa na pale, ila yuko vizuri, hana mapungufu yoyote, eti changamoto kwamba hata kichwani hayuko sawa. Hapana, yuko vizuri.
Mimi naitwa Henry John Mlenga. Ani kinachotuchanganya zaidi ni kwamba aliyedumbukia humu ndani hajatambulika ni nani, lakini kwa vielelezo na viashiria vyote na jinsi tukio linavyoanza mpaka dakika hii linamwakilisha mtu fulani anaitwa Sokota. Kwa hiyo sisi tunaingia imani, maana nguo tulizomkutana naye leo asubuhi mpaka mchana na kuja kufanya ile tukio alikuwa ni nguo zake hizo hizo, na aliondoka akiwa ni mtu mwenye hasira kali, mtu mwenye gazba. Kwa hiyo
Pengine unadhani ile jazba kuna kitu chochote amewahi kuwashirikisha kwamba hakiko sawa upande wa familia au upande wake?
hapo kiukweli ndugu yetu hatuwezi kujua matatizo yake, maana ni ndugu yetu, rafiki yetu wa karibu, tunafanya naye kazi karibu. Kwa changamoto nyingine ni za kawaida tu ambazo labda sisi tunaweza kuzifahamu, ni changamoto za kawaida kama za pale na hapo na pale za kazi. Lakini masuala ya kifamilia kama alikuwa anachanganywa, amechanganywa na familia, hapana. Ila tunaamini ndugu yetu, tuna imani tutampata.
Naitwa Masa. Mimi kinachonisikitisha toka huyu mtu aliyedumbukia ametupita eneo letu la kazi. Huyo amevua shati amepita analia. Sisi tukajua amepata msiba. Tulivyojua amepata msiba amepita mtaani analia anateremka huku chini. Tumekaa kama dakika 15, wakasema yule mtu aliyepita analia amedumbukia kwenye maji. Kwa kweli tulishangaa, tumekuja na marafiki zangu kuja kushuhudia hapa, tunakuta zoezi la uokoaji linaendelea.
Kwa kweli tumeumia sana.
Nyinyi mnafanyia kazi wapi?
Sisi tuko mtaa wa Magerejini hapo.
Hapa juu. Poleni sana.
Asante.
Ushuani Media itaendelea kukuletea mwendelezo wa stori hii, mwendelezo wa habari hii, kutokana na kwamba jeshi la polisi bado linaendelea na uokoaji, kwa maana kikosi cha uokoaji Sumbawanga mkoani Rukwa bado wanaendelea na jitihada ya kumwokoa ndugu yetu ambaye inasemekana amejirushia katika mto huo, ambapo bado hatujawa na taarifa ambayo ni rasmi. Tunasubiria taarifa rasmi kutoka kwa jeshi la polisi mkoani Rukwa. Mimi naitwa DJ Mwasa na hii ni Ushuani Media. Endelea kulike, kucomment na kusubscribe. Hakikisha una subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari kutokea kwenye akaunti yetu ya Ushuani Media kupitia TikTok, Instagram na hapa YouTube tunafahamika kama Ushuani Media.
Umechoka kutapeliwa na mafundi pikipiki? Umechoka kutapeliwa na mafundi guta na mafundi wa majenereta? Vipi pampu za kuvuta maji weshakwibia sana? Acha nikupe location. Fundi ni mmoja tu mjini Sumbawanga, na mzungumzia huyu ni Edo fundi pikipiki almaarufu kama Bonge, kutoka kampuni kubwa la Kasunga Company Limited. Anawaletea ofa ya mwisho wa mwaka, ni pamoja na punguzo la bei kwa msimu wa sikukuu. Ukipeleka guta, pikipiki, pampu ya kuvuta maji, jenereta, anakutengenezea kwa bei poa kabisa. Ewe Mtanzania, epukana na mafundi matapeli. Edo fundi pikipiki yupo kwa ajili yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763100043. Edo fundi pikipiki kutoka Kasunga Company Limited anasema usalama kwanza.
Nashukuru sana.